Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imetoa kibali cha kuchapisha tangazo la wito gazetini kumuita mahakamani aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda, sambamba na kubandika wito huo katika maeneo mbalimbali ikiwemo nyumbani kwake ili ahudhurie kesi iliyofunguliwa dhidi yake na mwandishi wa habari Saidi Kubenea kuhusu matumizi mabaya ya madaraka. Juliet Robert na taarifa zaidi.
Uamuzi wa hakimu mkazi Mheshimiwa Aaron Lyamula umekuja wakati kesi hiyo ikitajwa mahakamani hapo, ambapo mawakili wa upande wa mleta maombi Saidi Kubenea, wakili Hekima Mwasepu na wakili Nyaronyo Kicherere wameiomba mahakama kutoa wito ambao utatangazwa gazetini na kubandikwa katika maeneo mbalimbali kutokana na juhudi za kumpata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda kugonga mwamba licha ya kufika mpaka katika nyumba anayoishi Masaki, ambapo alijibiwa kuwa Paul Makonda alishahama katika nyumba hiyo. Wakitoa maombi hayo, wakili Mwita Kicherere ameiomba mahakama wito huo uchapishwe gazetini na kubandikwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye nyumba yake alikokuwa anaishi Dar es Salaam na makazi yake kijijini kwao Koromije, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, katika ofisi yake ya zamani ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, bandarini na uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Lengo ni apate taarifa ikiwa ni kwa mujibu wa kifungu cha 103 cha sheria ya makosa ya jinai. Akirejea kifungu hicho, Mheshimiwa Hakimu Lyamula amesema kifungu cha 103 cha sheria ya makosa ya jinai kinatoa ruhusa ya kubandika tangazo la wito kwenye nyumba na makazi ya mhusika na si kwingineko kama inavyoombwa na wakili wa utetezi, na hivyo anatoa ruhusa ya wito kubandikwa katika nyumba na makazi ya mjibu maombi Paul Makonda pamoja na kuchapishwa katika gazeti ambalo linapatikana nchi nzima. Katika shauri hilo namba 1 la mwaka 2022, mbali na Paul Christian Makonda, wajibu maombi wengine wawili ni pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI, ambao wanawakilishwa na wakili wa serikali Daisy Makakala, ambaye ameiambia mahakama kuwa wapo tayari kujibu maombi hayo katika wiki 3 zijazo. Hivyo wanaiomba mahakama kuwapangia tarehe na mahakama ikaridhia na kupanga kusikiliza Machi 2 mwaka huu 2022. Katika shauri hilo, mleta maombi Saidi Kubenea anaiomba mahakama kumpa kibali cha kumshtaki aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda kwa matumizi mabaya ya madaraka na kuvamia kituo cha television cha Clouds mwaka 2017 kwa kile anachodai mamlaka husika zimeshindwa kuchukua hatua hiyo na kumshtaki. Na mara zote ambazo kesi imekuwa ikitajwa mahakamani hapo, mjibu maombi huyo namba 3 Paul Christian Makonda aliyewahi kushika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hajawahi kuhudhuria mahakamani hapo.